Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea na huyu kijana anaitwa Babu Owino. Babu Owino, nyinyi kama hutaki kukuja Nyanza au hutaki kukuja Luo area, nyamaza na keep off. Kwa sababu gani? Wewe unasema unataka kuwa party leader. Wewe unataka kuwa kingpin wa Jaluo. Na bila una dress wa Jaluo, una dress wa Jaluo kama leader. Udress kwa Jaluo kama mtu kingpin. Nyinyi ukitaka kuja, nyinyi unajiita Linda Uhuru team, Linda Sifuna team, Linda Wananchi team. Kitu nyinyi unafanya ni hivi. Ukitaka kukuja Nyanza, unatafuta sympathy. Sympathy ya kuharibia Nyanza jina. Sympathy ya kuharibia Wajaluo jina. Unakuja na maneno goons, goons, goons. Goons imepangwa. Goons imewekwa. Goons wanaenda kusumbua watu. Goons tunawangoja. Goons. Kwa nini nyinyi ukitaka kuja Linda Wananchi, especially nyinyi umetoka kwa ODM. Nyinyi watu umetoka kwa ODM. Ukitaka kukuja eneo ya Nyanza, kwa sababu unajua Nyanza ni eneo ya baba na nyinyi umewacha chama ya baba. So unatukana na jina ya sympathy, goons, goons. Wewe ndio sasa jana uliwekwa una dress. Unataka kukuja Homa Bay. Unasema goons imepangwa, goons wamerenjiwa, goons wamekutana, goons wamepewa rules, goons wamefanywa hivi. Na nilitoa video ingine nikikukua counter. Hii pia naongea kwa sababu gani? Hii kitu imeniuma sana. Nyinyi ukitaka kukuja Nyanza tena wewe ndio unadressanga watu. Ukiita watu goons, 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 goons. Mimi nasema malaya anajua malaya mwenzake. Mwizi anajua mwizi mwenzake. Mkora anajua mkora mwenzake. Mjinga anajua mjinga mwenzake. Mlevi anajua mlevi mwenzake. Mkileva anajua kileva mwenzake. Mwendazimu anajua mwendazimu mwenzake. Poor man anajua poor man mwenzake. Rich person anajua rich person mwenzake. Goons anajua goons mwenzake. Ukiona mtu anapenda kutukana wewe matusi mbaya mbaya, ujue hiyo kitu anakutukana anafanya. Ukisikia mtu anakutukana jina malaya, ujue anafanya malaya. Usikie mtu anakutukana wewe ni mjinga, ujue yeye ni mjinga. Usikie mtu anakutukana wewe ni mwizi, ujue yeye ni mwizi. Usikie mtu anakutukana wewe ni goons, ujue yeye ndio goons. Kwa sababu hawezi kutukana na kitu ajui, anakutukana na kitu ambacho anajua. So Babu Owino, you are not qualified to be a Luo kingpin. You are not qualified to be a Luo kingpin. The way you are dressing Luo people when you want to come to Nyanza, you are dressing us very badly. You are not dressing us as a leader, as our kingpin. How can you come under social media or come in the public and dress Luo people as they are goons? Wamepanga goons, wamearrange goons. If you have that information, if you have that evidence, you know where to take that evidence like a lawyer. You know where to take that evidence like a leader. You know where to take that evidence like a learning person. Social media is not a place of legal action. Social media is not a nini, police station. Social media is not a police. Social media is not a DCI. Why? Because you want sympathy. Because you want mileage ya siasa. Hizi ndio siasa Linda Wananchi wanafanya kwa sababu ya sympathy ya goons, sympathy ya nini, sympathy ya maneno mbaya mbaya kutoka Nyanza. Nataka kupea example. Ukiangalia Nyanza na Western, county ambao unaongozwa na goons number one ni Busia. Busia paka wale wana corporate business in some towns ni magoons, si governor. Governor hana authority. Haya, Linda Wananchi walienda huko, so walienda Busia. Ulisikia kama hii sufuria yao walisema magoons wa Busia ambao wamepangwa na Otuoma tunawakujia? Hakusema mambo ya goons. Alienda ako Kakamega leo. Umesikia kama hii sufuria amesema Barasa, magoons umetupangia Kakamega, tunakuja kwako? Hakusema. Alienda Vihiga. Ulisikia akimwambia ile gavana wa Vihiga sijui ni nani, magoons umetupangia tunakuja? Kwa sababu gani? Hao wote ni watu wa ODM, magavana wa ODM. Hajasema hivyo. Lakini Babu Owino kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya kinyumenyume, Kwa sababu kujipendekeza, kwa sababu kujitafutia sympathy, kwa sababu kutafuta mileage, unakuja una dress watu, unawaambia Homa Bay wamepanga goons. Alafu watu wengine pia wajinga, Wajaluo wajinga kwa TikTok wanakuja una dress hizo vitu hapo. Nyinyi kama hutaki kukuja Nyanza, hakuna haja ukuje. No need to come Nyanza kuharibia sisi majina. Kama hutaki kuja Nyanza, usikuje Nyanza. Kama hutaki kuja Nyanza, usikuje Nyanza. Hakuna haja tuharibie sisi jina. Namalizia nikisema hata Gachagua hakuji Nyanza. Na ako sawa na Wakikuyu wazake na ako popular. Hata Matiang'i hakuji Nyanza, hako sawa na Wakisii wake pale. Juzi ndiye alikuja tu. Na ulisikia akikuja anasema magoons imepangiwa Matiang'i. Kwani nyinyi ndio special unapangiwa magoons? Kama Western wamesema tawe ODM, sisi pia tukisema tawe Linda Wananchi, sisi ni magoon? Tulizeni swali. Kama Western wamesema tawe Linda wana tawe ODM, sisi kama Wajaluo tuseme tawe Linda Wananchi, sisi tutakuwa goons? Kama nyinyi hutaki kuja Nyanza, hakuna haja kuja Nyanza. Don't waste your time kudress Luo in a negative way. Don't waste your time kucall Luo people magoons. Every tribe in Kenya, every county in Kenya, every politician in Kenya have his own goons. Have his own goons. Mwanasiasa yote hapa Kenya na kila kaunti yote hapa Kenya wako na goons zao. Mbona tu ya Nyanza ndio inakuanga una dress in the nation? Stop this stupidity. Wacheni na hiyo jinga, wacheni na hiyo kumbafu, wacheni na hiyo fala. I'm telling the truth, Babu Owino. Simple as that. Nakuja kudress Linda Wananchi baadaye, lakini hii na dress we Babu Owino. Ndio maana nimewacha hii picha yako hapo.